Sauti ya Tembo kama kawaida, nikiwa na kuwakilisha kutoka Wakali Kwanza Production. Kama kawa nikiwa nakuletea vitu vya maana zaidi kutoka Tanzania, Dar es Salaam, mtaa Likoma na Magira, nikizidi kufanya mambo makubwa, nikikuletea zile picha za maana kutoka Full Respect Family, habari ya mjini. Wale wakali wa move, usije ukamsahau pia niko na Luke the Great. Efron Movie Star sambamba kabisa na Home Video kama kawaida. Hawa ni wakali wangu kutoka Mwanza ambao wanatuwakilisha. DJ Eric kama kawaida kutoka Loliondo, chama la wana, mwanangu wa faida sana tu, tukizidi kuwakilisha. Hii ni sehemu ya 54, tukizidi kukimbiza bila wasiwasi wowote, wakati wote tuko pamoja kukuletea mavitu haya. Namba ya simu ni 0755171779. Unaweza kujipatia vigongo vikali kutoka katika ofisi ya KK Studio iliyoko mtaa wa Kariakoo na Likoma, pale ndiko unakoweza kupata picha zetu bila wasiwasi wowote. Naam, tukiwa ndani ya Dar es Salaam pia unaweza ukafika pale Full Respect Family.
行吗？
Kwa mdogo pale unaweza ukajipatia picha kali kali za DJ Murphy na za watu wengine kibao kama DJ Meki, DJ King Kankil na wengine wengi ambao unaweza ukazipata pale bila shaka. Ila ukihitaji pia Nigeria za maana sana unafika pale KK Studio bila wasiwasi na utakuwa ukijipatia picha hizo, na sasa hivi tutakuwa tukizitengeneza tu bila hata makasha. Oh, ukija pale uliza Nigeria ambayo nitakuwa nimeiadvertise kwenye Move, utaipata tu ikiwa imechomwa kwenye CD kawaida, kwa sababu kwenye makasha unajua kidogo kuna gharama gharama na nini, na bei yetu itakuwa ni poa tu, tutaelewana pale kwa sababu hizo ni master.
就好了。
Kwa hiyo ukihitaji utaipata pale KK Studio, Kariakoo, mtaa Likoma na Magira.
灵儿，
Sasa kwa Bibi Linga aliambiwa atulize moyo wake, kwa sababu mengi yanatokea katika maisha ya mwanadamu na anayopata ni watu, sio wanyama.
好了吗？怎么办？
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kujaribu kuangalia yale ambayo yako mbele yao na nini ambacho anatakiwa kufanya, hata kama binti na mimba adui yake, ili simpe tabu. Haya ni mambo ya kawaida.
你也知道，妈妈堂的事，你爹，
Anasema wala hata isikupe tabu, naelewa hata yeye alishawahi kumtokea vitu kama hivi.
我像你一样，我痛苦极了，我不知道该怎么办。于是，我就给自己配了一副药，想都没想，一股脑就喝下去了。
然后呢？
然后，
Da, binti wakaendelea kupiga stori za hapa na pale ili kumfanya bibie aweze kufarijika kwa kile kilichokuwa kikitokea. Aidha mambo yale yalikuwa yakiendelea, aweze kufarijika na kupata nafuu ya moyo. Najua siku zote anakuambia moyo siku madamu si vingine.
该高兴才对，可不知为什么，我心里空落落，
Binti anasema maisha na safari ndefu sana. Bibie alijaribu kueleza mpaka leo yeye amefikia hatua ya kuishi na mtu huyo, ni kwa sababu pia amepitia katika mambo mbalimbali na anajua kwa vyovyote vile anaweza kutokea hili ambalo linaweza kumtokea lilomtokea binti, hata naye linaweza kuja kumtokea, na anaamini kabisa yule sio adui yake Fushen.
不安，我半夜都会惊的。原本这个
Fushen ni mtu makini, mtu anayejielewa.
还没来，
Ukimweleza matatizo yako atakuelewa. Ni wewe tu uangalie jinsi gani utakapokwenda kuongea naye ili kutengeneza mazingira atakayokuweka sawa. Binti anasema inawezekana kweli. Anasema hata amepitia katika kipindi kigumu sana, wazazi wake, familia yake.
和我一直想有个孩
Kwa hiyo sio na wasiwasi, ni vipindi tu vya mpito ambavyo binadamu lazima avipitie na lazima ukubaliane na hali halisi.
能力。我每每在想，如果那个孩子没有拿掉，现在已经这么高了吧？
Binti akawa anajaribu kumweleza yale maisha yake ya nyuma na nini anachotarajia kwa siku za baadaye.
他都
Akaze buti, yani maisha tu. Ma Fangling alijikuta katika wakati mgumu sana, ni kipindi ambacho anakipitia yeye binafsi, lazima akubaliane nacho na angalie nini cha kufanya.
多好。
姨娘，帮我煎药的人是你，也是
Akamwambia Iniang, najua kwamba hata wewe pia umepitia katika kipindi kigumu, lakini pia isikupe tabu.
意思。
灵儿，矛盾得很，我既不想让你短，怕你，
Linga, kuwa tu mpole, vumilia, mfuate mtu, mweleze wazi, hata kufanya chochote, mweleze kwamba una mzigo wake
我没，所以你一定要记住，无论你做什么，
ili mambo yaende, lakini kama utafanya kinyume na hivyo Utakuja kujiletea matatizo bure.
他不该来到这个世上。
Utadhuru kiumbe hata ambaye hana hatia. Sasa wakati huo supu ikiendelea kutengenezwa, supu ya ukweli, sijui ni ya chura au konokono, supu ni supu, si unajua tena, au nge.
是没有罪的。
Kila kitu ukishaingiza jikoni bana, sumu yote inakwisha. Hata nyoka ukimchemsha, sumu inaisha. Binti Ma Fangling akuamini, ndio tayari anaanza kunywa supu. Tengenezewa supu anywe, yule mtoto naye apate ka nguvu, unajua tena, ili mambo yaende, si ndio?
一片痴心明月可照，落叶萧萧多寂寥。
Naam.
情到深处方知，
Binti inabidi akubali matokeo.
用一生只为换你一笑。身在乱世的爱怎么到老？穿过深秋连离别都太潦草。连城的风声吹过，阵阵如刀。你是浪子，
Binti ikabidi akubali matokeo, akubali hali halisi na hali ilikuwa akiendelea.
就是宿命，一早就能知道。我们不要遇到该有多好。
Anakwenda kwenye maji taratibu, haamini kwamba kile kitendo cha siku moja tu ambacho yeye alifanya vile, akijua ni kumstarehesha yule mtu, kumbe pia anamtengenezea na maisha ya baadaye, future life, kwa sababu huwezi kujua nini kinaweza kutokea katika maisha ya mwanadamu.
一片真情注定飘摇，
Wow.
落雪无声多纷扰。爱能生恨听过不少，而我却只记得你的好。生不逢时的爱不能到老，
灵儿，我认真的问你，你愿不愿意跟我离开？
穿过深秋。
Linga Ma Fangling alikumbuka jinsi alivyokutana na mtu huyo na yale yaliyotokea baina yao, ule upendo wa dhati ambao ulikuwa unatoka ndani ya moyo bila kujali kwamba mtu ni adui au la,
爱上了我，
kwamba siku moja watakuja kuwa maadui wakubwa, lakini yote ni kwa ajili ya kumtetea babie.
这就能知道，
Mzazi ni mtamu siku zote.
我们不要遇到该有多好。
Naam. Binti anasema, Mungu wangu, siamini haya yanatokea.
他也是我的孩子，
Siamini hakika kama haya yanakwenda kutokea.
的风声吹过，
Asikia hata kutapika kichefuchefu. Anatapika kitu sasa.
爱上了要忘掉，如果这就是宿命，我们挣脱不了。
Ile supu imepanda. Wow.
当初不要拥抱该有多好。
Naam. Binti bado akashika tumbo lake. Haya.
你爹到山上打猎，一会儿就回来了。
Bado bibia Isang alimfuata.
疼吗？
Jaribu kumtuliza, amshika kichwani pale, homa kama iko juu.
没。
Kamfariji sana bibie kwamba awe na amani ya moyo ili mambo yaende.
气好，一世不用到人间，
Mtaka awe sawa bibie,
直接早登极乐，也是福报。
wala usio na wasiwasi wowote. Amini kabisa mambo yote yatakwenda sawa
一定要让你来到这个世界。
bila wasiwasi.
这个世界满是杀戮，你死我活。孩子，做好准备。
Anasema hicho ndicho kinachotakiwa kufanyika.
灵儿，你说什么？
Kaambia Linga, Tafadhali naomba usije ukawaza hata siku moja kutaka kuitoa hii mimba.
人生下来是没
Vumilia kwa kila kitu.
能把罪，
Hata kama atamzaa mtoto wake baba atamkataa, basi potelea mbali.
我是谁都可以
Binti alitaka aende sehemu moja ambako anaweza kwenda kujificha mpaka hapo atakapomzaa mwanaye aje kuwa mkubwa.
抚养他长。
Potelea mbali.
那想，
Kaambia ina sababu, mfate babake umweleze. Mara mzee naye anafika, Makongama aliwakuta katika maongezi. Vipi?
什么孩子？
Baba hajui mpaka dakika hii nini kinachoendelea.
我要是能生一个是的孩子就好了。
Ambaye hamna shida. Na akijua kwamba binti ana mimba ya adui yake, sijui itakuwaje.
点水，洗洗。
Haya, mama akamchukua bintie anatoka. Ambaye hebu ngojeni.
灵儿，
Linga, hebu niambieni nini kinaendelea?
事情要跟爹说。
Naona kama vile kuna mambo ambayo yako sawa. Niambie tatizo ulilonalo. Binti
爹，
ambaye baba,
我怀了孩子，
hali yangu si nzuri hapa nilipo. Ha.
是他的吗？
Unasemaje? Anasema ndio hivyo, hapa nilipo tayari na mimba. Mimba ya nani?
帮我煎了药，
Ah, itakuwa yani anga najua mzee hakuamini. Da.
药我喝了。
Alikunywa, alitaka kunywa maji kwa hasira mbaya kabisa. Mimba ni ya adui yake. Ayo alimkata kibao. Pumbavu. Kamba acha kumpiga mtoto. Sasa unampigia nini?
他是吧？
Hakuja kuniletea mimba ya adui hapa.
他在我心里
Amba baba, ulikuwa ni mwanzo, kwa sababu huyu mtu pamoja na uadui, lakini
流着我们马家的血，他是马。
mimba ni ya kwake, haina jinsi.
在。
Pumbavu kabisa. Nyi watoto wa kike balaa.
话我已经说清楚了，
Siwezi kubali kitu cha namna hii. Nataka uitoe mimba.
要么你
Kunywa hii dawa utoe mimba.
以后我马空群再也
Huwezi kubeba mimba ya mtu.
做到，
Akaambia baba, siwezi fanya hivyo.
如果
Binti ashaingizwa somo kwamba si fresh kuitoa mimba, itakuwa ni kitu kibaya sana.
就恩关系。
Baba anasema hawezi kubali, hawezi kubaliana kabisa na hilo.
你心里有气，可以，但是我求你，我求求你不要伤害我的孩子，求求你！
如果你还认我这个爹，把药喝下去，
Kamba shika, kunywa, kunywa,
喝下去，爹求你了，父
kunywa dawa. Mimba afusheni haiwezi kuingia kwenye familia yangu hata siku moja.
撒盐，
Kunywa, kunywa dawa, utoe mimba.
爹求你，把药喝下去，下去，喝下去。
Awe mwambia baba, siwezi kunywa mimba, kunywa dawa siwezi. Ngoma ilipasuka namna hiyo. Binti hawezi kunywa dawa ili aitoe mimba. Kwa nini afanye hivyo?
你这个
Da, mzee akaona hii sasa balai. Toka hapa kwenda mfate. Toka.
怎么？
Tafanyeje? Ndio hivyo. Kaamba mistaki ujinga hata siku moja. Toka mfate.
三娘，收拾东西，我们走。
Akamwambia baba, usinifukuze kivo.
空群，你是我在这个世上唯一的。
Wewe mwenyewe unajua huyu mtu tunabifu naye. Ilikuwa bahati mbaya. Lakini siwezi kuitoa mimba yake.
我们滚开！
Potelea mbali. Toka hapa, si umekataa. Mzee anaondoka. Taki tena mahusiano na binti wala nini. Kaambia Linga, tulia.
在气头，
Unajua, ngoja tu nitaongea na babako.
我是个
Mambo yatatulia tu, wala usiwe na wasiwasi.
更心疼你。你现在身体这么，
Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
就算你由着性子，真的要生下这孩子，也未必真能给他生下来。要记住，想要保护好孩子，必须要保护好自己。你必须振作起来，知道吗？
姨娘，你快跟我爹走吧，他身体弱，需要人照顾。你放心，我会好好照顾自己的。
保重。
Haya, wakati huo huko mtaani maisha yakaendelea. Huko ndo wanaita Border Town. Watu waliendelea na shughuli zao, watoto wakicheza, mara wakampamia bibie. Kaambia vipi nye?
Shangaa da, watoto wa vipi? Da. Sasa kwa juu kulikuwa kuna mtu anamwangalia bibia.
义父，
崔诺，身体复原了吗？
Quinong ilibidi kwenda kuongea na master huyo, mzee huyo, akamwambia bana, unajua binti baada ya kupona na kile ambacho kimekuwa kikitokea,
多了，直到义父那天，
那天我，
alijiona kama vile mtu asiyekuwa na nyota.
崔诺，我曾经答应过你，
Alikumbuka mengi sana alikuwa amefanya, alikuwa ameambiwa na mtaalamu huyu Quinong, Ma Kongama ambaye pia ni kama baba kwake.
就给你的生。想好了，
Alimlea japo ni katika malezi tofauti.
让我去哪儿？
我本想等灵儿大婚之后，
Alimpa na kile ambacho alikuwa akifikiria yeye binafsi kwamba ana mpango gani.
他
你会接我回万马堂？
Siku zote ikiwa lengo ni kutengeneza mazingira ya kuweza kupata,
大家
告诉他们，
ya kupambana na maadui zao na kulinda himaya yao, kwa sababu wao kwa miaka mingi wamekuwa wakilinda himaya zao kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote anaweza kuja kuitawala himaya yao.
做我
Huo ndio ukweli.
知道，
Sasa hivi Ma Kongama akili yake yote ikahama kutoka kwa bibie Ma Fangling. Akaona basi ili asipoteze moja kwa moja, ajaribu pia kuangalia kule kwa Quinong kama anaweza karejesha tena uhusiano.
说
Lakini Quinong naye anampenda mtaalam vibaya, anampenda Ma Fangsu mbaya kabisa.
你需要的是个家，万马堂就是你的家。你本来可以回来，可要不是那个男人，让这一切都变得不复存在。
Anasema tizama, kwa hiki kinachoendelea
我的女儿，手心手背都是肉，
ni lazima uangalie kipi ambacho tunakwenda kufanya.
被那个傅红雪伤了身又伤了心，难道你要犯同样的错误吗？灵儿现在身心俱疲，
Anasema Lingaa tayari ashakwenda vibaya,
难道从此以后你就不再管她了吗？
na kuna kitu ambacho anaona kama vile akitakuja kuleta tija katika familia yao.
当初为了他，我可以去，
Amwambia sawa, lakini sasa bado yale ni maamuzi yake binafsi,
能不要
yeye hawezi kuyaingilia. Na hata kile kilichokuwa kimetokea yeye kumpa kipepsi ilikuwa ni vitu tu vya kawaida, yaani ni ile hali ya kutaka kumsaidia yule dogo Fushen asije akapoteza maisha, kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo
死的无情。
我就带
lilikuwa ni pigo la kifo. Alimwambia shika kisu hiki hapa, nataka umalize biashara mtu yule.
给你。
这是万马
Mshawishi kwa hali zote, hakikisha unampiga kisu unamuua, na hii kisu kina sumu. Utakapompiga kisu habari yake itakuwa imekwisha. Binti kisu kilidondoka, kwenda kumuua tena mtu kwake ni ishu nyingine.
15年前，
Anasema ina maana na wewe pia unakwenda kinyume. Na maana sasa anamumbembeleza baada ya kuona binti yake, kuliko binti yake akaolewe na huyu mtu, na tayari alishaona ni kumchonganisha na binti, kwa sababu tayari alishaona kwamba ubinti kama atakuwa amepewa ile sumu kwamba huyu mtu ni mbaya, kwanza akatembea na dada yake, alafu pia na yeye anampenda binti, ni mtu ambaye hakustahili kuishi kiukweli.
同样把你
Akamwambia mmalize mtu. Binti anasema siwezi fanya hivyo, nimekwambia fanya hivyo, nataka umuue mtu, naona kwenda kinyume na mimi.
我们现在不要再让我广东15
Kaambia Quinong, nataka ufanye kama nilivyokuambia, lazima mtu afe, sawa? Da, binti akafikiria huu ni mtihani mwingine amepewa na mzee, inakuwaje hapa? Da, kazi kwake sasa. Kisu kiko hapo chini, akamue Fushen kwa sababu amempa binti Ma Fangling mimba, na binti anampenda Fushen kwa sababu tayari sawa double cross wote. Haya, huku kwa mtaalamia Fushen bado ni mgonjwa kweli kweli, anatafuta mahali ambako angeweza kupata tiba.
出去。
Alirudi na kumkuta Quinong ashatangulia na kutengeneza dawa na nini kwa ajili ya kumsaidia. Binti sasa hivi amekuwa ni mtu wa karibu kwake na ndio mtu pekee ambaye kidogo alishaanza kumwamini. Lakini stori yote ya mimba Quinong alishapewa na mzee, lakini akavunga.
你好，
Hakutaka kumwambia chochote.
我做的饭，这些都
Binti akatengeneza dawa na nini, dawa zile za Kichina pamoja na chakula kizuri ambacho mtu atakula kwa ajili ya kupata afya na nguvu za kuweza kumsaidia kusonga mbele. Sasa alipomtizama binti aligundua na diga ana kanjara, kastuka, huyu binti kisu katoa wapi? Kama kweli yuko kikazi, kama yuko kweli kimahusiano zaidi, inakuwaje basi binti ana kisu? Jamaa tayari akakaa kwa tahadhari, akajua hapa kuna mambo yako sawa, lazima kuna vitu vimeshaingiliana hapa na hili ni tatizo. Alivuta kile kisu kakiweka hapo mezani. Nini shida?
为什么会？
Nani kakupa hii kisu?
而且还是万马堂的匕首。
Ha? Au umetumwa tena kuja kuniua?
你见过马空群了？
Niambie, utakuwa umetumwa kuniua sio?
是我娘的遗物。
Binti akamwambia ni kweli, lakini mimi siwezi kufanya hivyo.
你是不是去见过马空群了？
Ndio maana amwamini mtu yote katika ishu yake.
我
Amekuwa muamini mtu yote kwa ajili ya hili. Lakini binti anasema kama angelitaka kumuua, angeweka kisu hata mbali na hapo.
日子，你们一直背着我串通，
Sasa jamaa hili ndio inamkera. Anasema sikuwa na nia ya kukuua.
那样
Nilipewa hiyo kazi lakini siwezi kuua.
你为什么不杀？
Alimwambia kila mmoja apite hivi.
会杀你呢？
Lakini kwa nini hutaki nikusaidie? Sasa unasaidia wakati bado kuna watu wanakushawishi ili uniue. Kuna msaada gani hapa? Naam. Hiyo ni sehemu ya 54. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 55 kutoka kwa White for Real ndiko unakoweza kupata na kujua nini kinachoendelea bablai. Mimi sina mambo mengi kwenye kanga, tunazidi kutembea na gepo kama kawaida. Na hii ni sauti ya Kinta Kunte, wewe tu.